Sasa na kesho kuliko jana. Naomba nirudie. Tunatakiwa kuwa imara sana kesho, sasa na kesho kutwa kuliko jana. Jana tulikuwa na baba, leo na kesho na kesho kutwa hatunaye. Tunatakiwa kuwa imara sana. Ndugu zangu, kwa niaba yenu tulipo hapa, Watanzania wote wanaomboleza. Tumeshatangaziwa tarehe 25 ni siku ya maombolezi hapa kwetu kwa niaba ya wananchi wote wa kanda hii, na tarehe 26 mwezi huu ni siku ambapo atapumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Niwaombe tushiriki sote, baba yetu, kaka yetu, mjomba wetu, ndugu yetu na rafiki yetu na jirani yetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli atapumzishwa hapo nyumbani kwake kama mnavyojua. Kwa sote tushiriki katika kumwaga. Alikuwa na sisi hapa mwezi Januari. Sikujua kama alikuja kutuaga. Amina. Asante sana.
Ambayo imefunika mioyo yetu kwa ajili ya mtumishi wako ambaye amelala.
Wakati wa kupanda na kuvuna. Ulitupanga katika dunia hii kwa kupitia mwanamke. Mungu, kama vile tulivyo katika mashamba tunapanda na inafika wakati tunavuna na mazao hayo tunapeleka katika ghala jinsi tunavyopenda.
Kutenda dhambi. Watoto wake walipokufa wote 10, mali zake zilipoisha zote, lakini Ayubu aliendelea kusimama. Tunaomba roho ile ile ya Ayubu iwe ndani yetu katika kipindi hiki. Tufarijike e Bwana. Tunakushukuru kwa sababu ya yote, maana Ayubu alisema tusipate mema tu, je, tusipate na mabaya.
Aliyekuwa akiishi katika ulimwengu huu kwa wema, akiyafanya yale mema ambayo kwamba hata wewe alikuwa akikupendeza. Tulimwamini na kumpenda, lakini kwa sababu muda wa kuishi katika ulimwengu kuna wakati maalum. Leo umemchukua Mwenyezi Mungu, tumebaki yatima. Faraja yetu ni wewe wa kutufariji katika mioyo yetu.
Hatujui tufanye nini, lakini tunaomba kama ulivyosema katika neno lako kwamba tuishi kwa matumaini. Naomba Baba Mungu Mwenyezi, sisi ambao tuko hapa tumekuja kuomboleza, lakini kukuomba sana kwamba watulize Watanzania wote. Wako katika maumivu makubwa, wako katika shida, yani hatujui la kufanya, lakini tunajua wewe ndio kitulizo. Tunaomba watulize Watanzania, watulize familia yake, watulize viongozi wote wa serikali na wa vyama, ili yote ambayo uliyaweka wewe yaanzie kwako na ishie kwako.
Wanene wasita kuja kwa Yesu.